Usajili umeuona Yanga, Kibabage, Gift Fred, Max pia, Jonas Mkude pia sasa hivi ni mwananchi.
Na yani nalijua lote. Yani kusema kweli kwamba Yanga, yani uwepo wa Mayele unahusika vizuri. Akitokea kiondoka, Yanga wana target nzuri tena mwaka huu kufanya maajabu. Hilo swala halifichiki kwa sababu kikosi wanachokileta ni kikosi hatari. Hata kihistoria ya nyuma ni watu ambao wanafanya vizuri. Sawa. Kwa hiyo bado Yanga hawako mbali na target yao ile ile, lakini watafeli sehemu moja tu kumuondoa huyu jamaa. Aisema mwaka huu Yanga ingekuwa ya moto sana. So vifaa vilivyokuja vile. Sawa. So mwana Mkude ule. Mkude kule kafanya mambo vyovyote, lakini Mkude ni mchezaji mmoja mkubwa sana.
Yaani kile kiwango cha kule bado.
Bado subiri sasa atakionesha huko, maana jamaa sasa anaipenda Yanga kisirisiri. Sasa kaja sasa nyumbani. Kwa sasa makucha sasa anayatoa sasa makucha. Mbona kazi wanayo? Kazi wanayo.
Taomba po.
Lakini wapambane huyu jamaa abaki. Alikamwe pambaneni. Manara, unajua Manara namkubali sana. Hebu wapambane huyu jamaa abaki.
Engineer
Afu Manara na Mayele wako hivi. Sawa, hata Luata naye hebu hakikisha kwamba anapambana huyu jamaa anafanyaje?
anabaki.
Anabaki. Wenyewe ndio wasemaji wakubwa. Alafu sasa Mayele na hao ni kitu hichi. Hebu wakae mezani pale, wanapata moja moto moja baridi, wanamuelekeza pale. Jamaa aseme bwana mimi nabaki. Apige tena mwaka huu. Sawa, kwa sababu kuna mtoto mwingine kama mwanangu mimi kaanza kumjua Mayele hata kuongea hajui. Sasa hivi anaanza kuongea na shangaa Mayele kafutika. Hivi jamani, mwanangu mimi nampenda Mayele. Sawa? Ilikuwa sasa hivi mwanangu anaweza kuongea sasa, amfuatilie Mayele vizuri sasa ili ajue kabisa kwamba kumbe Mayele ndo huyu anafanya hivi. Bado hajamjua vizuri, anaondoka sasa.
Inauma.
Inauma sana katika moyo. Kwa hiyo mimi naumia sana.
Kwa hiyo angekuwepo na huu usajili ambao umefanyika ingezidi yale makubwa ambao amepita kwa msimu uliopita.
Yaani nafikiri kwanza, sifikiri kama kuna timu ambayo inaweza ikatusogelea kwa msimu huu. Mayele angekuwepo. Yaani sifikiri. Yaani hakuna timu ya aina yoyote ile ya kuweza kusema kwamba eti kutushusha sisi kukaa wao juu, hamna. Tena mwaka huu ndio ilikuwa tunachukua mapema mno. Lakini ndio hivyo sasa. Alafu na mwaka huu sio tu Tanzania, kimataifa tunasonga mbele.
Kwenye ligi ya mabingwa
Ya mabingwa kule sasa tulipo hapo tulipoishia tuko tunavuka kabisa. Tunalichukua sasa kombe linakuja hapa. Na ndio target ya Yanga hiyo. Yaani tupige hatua. Hata kwenye kupiga hatua hapa, kwa nini wanataka watoe tena wale watu ambao msimu ulioisha walipambana kufika paka nusu finali? Wanataka kuwatoa tena.
finali.
Wanataka kuwatoa paka finali, wanataka kuwatoa. Naumia sana kitu kama hicho. Yaani hapo Yanga watafeli, watafeli, watafeli. Mimi siongei, yani siongei sijui mara unafiki wasukuma tunaga uongo. Naongea ukweli kabisa. Mayele wakiruhusu aondoke. So mimi tu. Nauma. So mimi na imani kuna watu wengine kabisa.
Basi pole.
Inatosha.
Pole. Kwenye huzuni mimi nataka nikupeleke kwenye furaha. Usajili upi ambao umekuvutia sana ukiacha ule usajili ambao ni wa Jonas Mkude? Unashindwa kuongea.
Arudi tena pale pale. Yaani waliosajiliwa wote Yanga. Nimefuatilia nyuma walipokuwa wanafanya vizuri.
Hatari.
Kwa hiyo ni yani furaha bado ninayo kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga. Yaani ukiachana mambo yote, mimi ni shabiki wa Yanga, wazazi wangu wote ni Yanga. Sawa? Na ndio maana Mayele alipokuja, sawa, nikajitafuta kama yeye kutokana na mazingira, sio kwamba mimi ni Yanga. Sawa? Vidred nikatengeneza vidred na nini? Mshake nikafanyishwa naye. Kwa mimi ni Yanga kabisa, yani kintaki. Umeona? Kwa hiyo na furaha kubwa sana kwa usajili uliofanyika na bado tunaendelea kusajili. Sawa? Wewe tena uenda leo jioni au kesho tukatambulisha tena chuma kingine.
Namba 6.
Umeona? Kwa hiyo hizo ni hatua, lakini hapo kwenye kidonda ndio inauma.
Ndio inauma. Hii wiki ya mwananchi itakuwa mbaya kama asipokuwepo.
Sana sana, sio kwangu tu, mashabiki wengi sana wataumia. Hebu just imagine sasa hao tunacheza sababu sikio tunacheza na Kaizer Chiefs. Mayele angetupia. Na angekuwepo lazima angefunga. Na kama atakuwepo atafunga siku hiyo. Sawa? Uwanja utakuwa umejaa, yani mpaka kuna yule mtu ambaye ni shabiki wa Yanga yuko mkoani, lakini siku hiyo waga wanakuja. Sio unaonaga kila mwaka lazima uwanja ujae. Kwa uwanja mzima lazima siku hiyo ungetetemeka.
Tiki tiki tiki.
Kuashiria kabisa kwamba na mwaka huu moto ni ule ule.
Tumedhamiria.
Lakini sasa naanza kusikia hawa watu hawa wanaongea ongea kunichanganya akili yangu, wananichanganya kabisa. Naumia sana. Yaani naumia sana Mpenja.
Pole. Pole. Tumalize hivyo neno moja kwa watu ambao ni mashabiki zako Mayele wa Mchongo, mbali na Mayele OG mwenyewe.
Kwanza kabisa nashukuru mpaka muda huu watu walishakajua kwamba Mayele wa Mchongo sio Mayele tu, lakini pia ni comedian. Hilo swala wanalijua. Ya, na support kubwa imetoka kwa Mayele na kujua kwamba huyu jamaa kumbe ana kipaji. Sasa mashabiki zangu niwaombe kitu kimoja kabisa, kwamba japokuwa kuna fukufuku hili, lakini nitahakikisha kwamba napambana wa Mchongo ili fukufuku linakaa sawa na mtu yoyote hatoi mguu kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba mashabiki zangu tuendelee na kumfuatilia Mayele wa Mchongo na akaunti yake Instagram, YouTube, Mayele wa Mchongo G, sawa, kunifollow na kila kitu na kuendelea kuangalia kazi za Mayele wa Mchongo kuanzia klipu za Mayele na klipu zake mwenyewe kama comedian, kwa sababu wa Mchongo hapa mambo bana.
Wa Mchongo hapa. Mampo. Hebu turudie, wa Mchongo hapa.
Bana inaitwaga hivi, wa Mchongo hapa mambo.
Mampo. Hiyo mambo mimi ndo inanifurahisha, napendaga kweli kweli kuitamka.
Ya hiyo mambo ya nyumbani kabisa.
Ile mambo.
Mambo. Unapokuwa tuna mtoto wa kike unamwambia mambo.
Mambo. Mimi nikushukuru sana. Hebu kwanza kabla tujamaliza tumalize na songi moja. Wewe songi lako lile. La Mayele.
Leo inaniuma sana. Na kule Shinyanga tunatetema, na kule Musoma tunatetema, na kule Tabora tunatetema, hata kule Kongo,
Tunatetema.
hapa Dar es Salaam.
Tunatetema.
Mayele, Mayele, Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Tetema! Wa Mchongo hapa.
Bana, mimi nimefikia tamati. Nilikuwa hapa na Mchongo. Mchongo tena.
Yeah, it's so mbaya. Mayele wa Mchongo, wa Mchongo.
Nilikuwa hapa na Mchongo wa Mayele wa Mchongo.
Yeah.
Hivi jina lako lile halisi ni nani Mayele wa Mchongo?
Jina langu halisi kabisa mimi naitwa Isa.
Isa. Okay.
Naitwa Isa.
Anaitwa Isa, muite Mayele wa Mchongo ji, wanafanana kweli kweli. Mimi naitwa Latifa Anafi. Ale nyuma ya kamera hapo ni Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Acha nikuage na habari za Silent Ocean. Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Ukitaka ulinzi wa nyumbani, ulinzi wa kampuni, ulinzi wa kitu chochote, wasiliana na K4S Security. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakwambia habari njema za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Shinda mechi zako kiurahisi. Wataka kujua namna bora ya kushinda mechi yako kiurahisi, tembelea tawi lolote la benki ya NBC. Ili la mwisho kabisa la jioni, Mpenja Baba Shop. Yaani Mayele, hizo rasta zikianza kufumuka fumuka hivi, inabidi upite pale Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka vizuri. Kuna engo huku, kuna kokoto, basi pale kila kitu kinazingatiwa. Hebu sema Mpenja Baba Shop.
Jamani, kwa vizuri. Alimjomba Mpenja TV au Mpenja Baba Shop.
Mpenja Baba Shop.
Jamani, sasa nimeambiwa kabisa kwamba manywele yangu haya yakaanza kuniwashawasha tu kwa Mpenja Baba Shop pale ni unyama. Sasa unasubiri nini wewe? Wewe au nikupe mambo?
Bana, natumaini utakuwa umefurahi. Mimi pia nimefurahi kufanya mahojiano haya. Mpaka wakati mwingine tena. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.